Kama ambavyo nimekuambia, usiku wa deni haukawii kucha, na leo ndio siku ambayo wenye timu yao Simba Sports Club wanakwenda kuweka historia. Nipo na shabiki mchambuzi Dr. Mo Mohamed, yuko vizuri, umetupia uzi wako wa maalum kabisa wa mechi hii Simba na Al Ahly quarter final African Football League.
Yeah, uzi. Yes, huu ni uzi maalum umetoka kwa ajili ya mechi hii kubwa, mechi hii ya msimuko, mechi hii ya kuweka historia kwenye nchi yetu, kwenye soka la mpira wa miguu wa Afrika na dunia kwa ujumla. Kumbuka ni watu zaidi ya bilioni 7 wanakwenda kuitazama mechi hii pale saa 12. Hapatakuwa na mchezo wote ule, hata mchezo wa ngogo na nyasi hautakuwepo. Hata mchezo wa kirafiki dunia nzima hautakuwepo, zaidi ya mchezo wa Simba dhidi ya National Ahly majira ya saa 12 kamili masaa ya Afrika Mashariki hapa na kati. Ni sisi hao Simba Sports Club tumeupa heshima mchezo huu, tumeupa hadhi, ndio maana tumekuja jezi maalum ambayo iko printed Simba dhidi National Ahly quarter final, unaelewa vizuri, African Football League. Sisi hao klabu namba 1 barani Afrika kwa ubora dhidi ya klabu namba 7 barani Afrika kwa ubora, unanielewa? Kwa hiyo binafsi tuko hapa, ndio maana saa hii saa 4 asubuhi wana Simba tumejaa. Mechi saa 12, lakini wana Simba kwa sababu ya umuhimu wa tukio lenyewe, umuhimu wa tamasha lenyewe, umuhimu wa mchezo.
Mmeshajaa.
FIFA na CAF wametupa heshima kama nchi, wametupa heshima kama taifa, wametupa heshima kama Simba. Wao haijawahi kutokea toka nchi imeumbwa mwaka 1961 kupewa hadhi ya ufunguzi wa mashindano makubwa kama haya. Haijawahi kutokea. Leo Simba Sports Club kwa mara ya kwanza inakwenda kuandika historia. Wana Simba wengi ndio maana wamekuja. Kuna watu kutoka Mwanza, unaona hawa wamejaa hii tawi la Simba kutoka Mwanza, wamejaa hapa, wamekuja kuiona timu yao kwa sababu wana imani, they are trust on their team kwamba unapofikia kwenye medani ya kimataifa kuna kitu ambacho Simba anabadilika kufanya. Watu wanatoka Kenya, kuna wengine wanatoka Uganda, wengine wanatoka Rwanda, wengine wametoka Nairobi, wengine wanatoka USA Marekani kuja kuiona Simba, wengine wanatoka Brussels Belgium kwa ajili ya Simba.
Sasa
Ni sisi hao, umeelewa vizuri?
Nikuongezee, kuna shabiki mwenzenu amefunga siku 5.
Yes, watu wamefunga sauma na kumlilia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwapa mafanikio mechi ya leo. Sisi ni nani Mwenyezi Mungu tumemkosea nini Mwenyezi Mungu asitupe furaha mechi ya leo? Leo ni Ijumaa, Kiswahili Friday, siku ya kufurahi, Biriani Day, Ijumaa Karim, maana yake kwa utukufu wa siku hii kubwa, siku hii adhimu kwa umma wa Kiislamu, maana yake Mwenyezi Mungu anakwenda kutunuku zawadi kubwa sana kwenye mchezo huu wa leo, maana yake anakwenda kutupa furaha kwenye huu mchezo wa Simba dhidi ya National Ahly. Unanielewa vizuri? Kwa binafsi tunajivunia uwepo wa Simba miongoni mwa timu 8 bora barani Afrika kucheza mchezo huu wa ufunguzi. Rais wa FIFA yupo ndani, Gianni Infantino, rais wa CAF mwenye mpira wake Dr. Patrice Motsepe yupo hapa, lakini Samuel Eto'o Fizi mchezaji bora wa Afrika zaidi ya mara tatu na mchezaji aliyefanya vizuri akiwa Ulaya huko barani Ulaya na Juventus, Inter Milan, Barcelona, Uingereza pale, akaenda China na kote kule duniani. Leo tunamshuhudia kwa macho hapa, lakini Arsene Wenger mkurugenzi wa ufundi huyu kutoka wa FIFA huyu tutakuwa naye hapa, ambaye alitamba na Arsenal kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, kwa mafanikio makubwa sana. Tupo naye Benjamin Mkapa leo. Hiyo yote ni kwa ajili ya Simba Sports Club. Mashindano haya sio kwa ajili ya kila mtu. African Football League is not for everybody. Ni kwa watu ambao wana sifa, qualification entities ndio ambao wana qualify kucheza mchezo. Angalia siku moja kabla sold out. Wow, what a moment. Ni msisimko mkubwa kwa Simba. Sisi kujaza uwanja sio issue tena kwetu. Tumefanya hivyo mara kadhaa. Umeona zimeshachezwa mechi hapa siku za kazi Jumatatu mpaka Jumanne. Wana Simba tukashinda michezo, maana yake tuna hiyo utamaduni, hiyo kacha ambayo tumeitengeneza kwa muda mrefu. Unaona jinsi ambavyo walitaka kutubeza, oh, hawajazi uwanja. Kiko wapi? Kiko wapi?
Mmejaza.
Tumejaza.
Na mmejaza bila Try Again kununua tiketi 2000. Nani 1000?
Tumejaza bila mwenyekiti wetu Mangungu mheshimiwa kununua tiketi za bure, bila mwenyekiti Try Again mwenyekiti wa bodi kununua tiketi za bure na kugawa Sanda Kalawe, au Mohamed Dewji Mo kununua tiketi za bure kugawa kama Sanda Kalawe. Tumejaza kwa nguvu zetu. Wana Simba tuna hela, tuna vipato, Mwenyezi Mungu ametuzuruku, alhamdulillah, ametupa vipato, ametubariki. Tumenunua tiketi zetu za VIP 40,000, platinum 200,000, 30,000, 10,000, 7,000 na 20,000 kuja kuiona Simba hii tamu, Simba ya Willy Essomba Onana, Simba ya Che Malone, Simba ya Clatous Chama Mwamba.
Manula karudi.
Hatari kabisa, na mtu mbadi kabisa Henock Inonga pale Baka yupo ndani ya dimba. Wewe acha, wewe jaya tu rais wa TP Mazembe.
Ameishukuru Simba na Tanzania kwa kile ambacho imekifanya. Yeye Moise Katumbi ameshukuru bwana, bila Simba singepata nafasi ya kufanya uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa uwanja wa nyumbani. Simba ni kubwa mama, Simba ni kubwa, ni dude ni kubwa. Ukitaka kujua Simba ni kubwa, hapa saa 6 uwanja utajaa. Wale ambao watakuja saa 8, saa 7, saa 9 patakuwa hakuna nafasi ya kukaa wala kusimama. Hii ndio Simba bana.
Dokta, tumalizie. Yes. Wewe ukitazama timu yako ya Simba mbele ya miamba Al Ahly, kwa uchache mnatoboa leo?
Tunatoboa, ndio maana kuna watu wamesafiri kilomita nyingi sana kutoka huko kwao. Kuna watu matawi mengi yamekuja Rock City Mwanza, kuna watu kutoka Kilimanjaro, Tanga, Dodoma. Wao nafikiri uongo, waulize hawa hapa wametoka wapi? Njoo, njoo. Eti nyie mmetoka wapi? Hawa hapa ulize.
Mwanza moja, Mwanza moja Igoma.
Hiyo ndio nguvu ya
Mkubwa hii. Hii ni Mwanza moja.
Hiyo ndio nguvu ya Simba.
Mwanza, Mwanza tumetokea Mwanza.
Sasa Hawa ni sehemu kwa mashabiki ambao wametoka
Sisi ni Mwanza. Mwanza kwa ajili ya kuja kushangilia Simba.
Tumekuja na gari zaidi ya 5.
Hivi haya mashindano hayaruhusu chini ya miaka 17 kushuka chini.
tunasema
17, 18.
Haya mashindano ni makubwa ya watu walioanzia miaka 18 kupanda juu. Hawezi kumuona mtoto yuko hapa kwenye mashindano. Ni timu 8 pekee.
Na Mungu akisaidia, mwakani Pamba naye atashiriki, Pamba Mwanza mwakani itashiriki michuano. Pamba itashiriki, Pamba.
Huyu ni katibu wa Mwanza.
Pamba mwakani Pamba itapanda, itashiriki.
Mwanza.
Hao watu watambue, akitoka Simba timu itakayofuata kushiriki mashindano haya Pamba ya Mwanza itashiriki. Amini nakwambia.
Wana Simba wengi wamejaa hapa.
Wengine wako
Wote hao.
Vipi bro? Niambie, niambie.
Huyu ametoka
Niambie, niambie. Nimetoka Mwanza.
Huyu Mwanza na hao wenzio washirika wote Mwanza. Huu ndio ukubwa wa Simba. Waandishi wa habari mwambie walaji wenu kwamba hii ndio Simba. Watu wanaacha shughuli zao Mwanza, wanakuja kwa ajili ya Simba.
Sogea, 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 sogea.
Huyu ametoka Mwanza, huyu Mwanza, huyu wewe katibu. Huyu mwasibu. Huyu mwasibu wa tawi.
Mwasibu balaa.
Mwasibu wa tawi kutoka Mwanza. Huyu hapa.
Mambo.
Poa.
Umependeza.
Asante.
Karibu.
Asante.
Ametua Mwanza.
Maua ya Simba haya.
Mwenyekiti wa nizamu
Mimi mwenyekiti wa nizamu wa tawi la Simba Igoma. Nimekuja kuwakilisha tawi la Simba Igoma, Mwanza Mwanza, unyama mwingi, Rock City.
Mbeya, nimetoka Mbeya. Kilomita 900.
Mwenyekiti huyu hapa. Huyu mwenyekiti.
Safiri kuja hapa.
Huyu mwenyekiti wa tawi kutoka Mwanza.
Naitwa Saidi Mwenyekiti wa tawi la Simba Igoma Mwanza.
Mwanza. Baba, kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam ni kilomita 1221. Watu Ngosha, Mangosha hawa
Tunarudi na ushindi, tunarudi na ushindi.
Ya kuja kuipa nguvu.
Tunarudi na ushindi, tuna uhakika.
Hii ndio Simba. Huyu ametoka Mbeya. Kilomita 700 na ushei.
Tuna uhakika, tuna uhakika.
Hatupati matokeo. Hii ndio Simba.
Tuna jambo letu hapa. Ndio ukubwa.
Au unasemaje? Kinara wewe.
Nimeona.
Nikwambie kwamba tumetoka kanda ya Ziwa, tumekuja Dar es Salaam kushiriki mashindano makubwa ya dunia ambayo yanaangaliwa kwa leo, yanaangaliwa dunia nzima, ndio yanaangaliwa. Kwa hiyo Simba tumekuja kuheshimisha hapa Dar es Salaam. Simba tumekuja kuiheshimisha na tumekuja kuchukua matokeo. Mwanza tumetoka na matokeo ya goli 4. Yaani goli 4.
Goli 4.
Goli 4.
Kamati.
Simba imejiandaa kwa goli 4.
Huyu alikuwa Brussels. Nimewasiliana naye juzi, alikuwa Belgium, huyu Lemi. Ni Mtanzania. Kuna kampuni ya kwenda kufanya nao kazi kule, lakini ameacha contract jana juzi kachukua flight kuja Tanzania kwa ajili ya Simba. Huyu Lemi.
Simba. Kwa sababu tu ya Simba.
Katoka Belgium huyu hapa. Lemi, hamna sehemu jua.
Watu wa Simba mimi nimewanyanyulia mikono.
Hatari. Huyu tulikuwa naye Ndola pia, tulikuwa naye Ndola, tulikuwa naye Zambia kwenye mechi ya Vipers, tulikuwa naye pale Levy Mwanawasa dhidi ya Power Dynamos, anaitwa Lemi. Ametoka Brussels kwa ajili ya Simba.
Hongereni.
Simba.
Hongereni jamani.
Vizuri.
Bwana mtazamaji, kama ambavyo unatazama, hawa ni mashabiki wa Simba na kwamba wametoka maeneo mbalimbali ya hapa nchini Tanzania, huko mikoani, lakini pia nje ya Tanzania. Mashabiki wengine wametoka South Africa, Zambia, wengine Kongo na kila sehemu, kwa sababu tu ya kuja kuitazama Simba Sport Club leo hii inafanya nini katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kishamba TV bado tuko hapa, tutaendelea kukujuza kila kitu ambacho kitao kinajiri hapa. Nyuma ya kamera ni Claudio, langu jina ni Teddy Tino.